Korosho ghafi tani 710 katika ghala la TANECU lililopo wilaya Tandahimba mkoani Mtwara zimekosa soko kutokana na wanunuzi kulalamikia uwepo wa kiwango kikubwa cha unyevu uliotokana na baadhi ya wakulima kushindwa kuzianika kutokana na mvua za masika zilizoanza kunyesha. Kutoka Mtwara, Lucy Ogutu na taarifa zaidi.
Akizungumzia hilo, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika kinachounganisha wilaya za Tandahimba na Newala TANECU, Shaibu Njauka, anaonyesha masikitiko yake.
Sisi tutaomba, watu wa bodi ya korosho wapo hapo, tutaomba huu unyevunyevu unaosemwa, hata mimi siriziki nao na wala sikubali kwamba kuna unyevunyevu hivi. Nitaomba mwisho wa kikao, nitaomba watu wa bodi ya korosho walete wataalamu waje waangalie, je, kuna unyevunyevu kweli kwenye korosho za Malopokelo au kuna mdudu? Wazee wangu, hili jambo halikuumeni kuliko sisi vijana wenu mliotuweka hapa. Linatuuma sana kwa sababu linalenga kutuchafua, kutuvunjia heshima yetu bila sababu yoyote ya msingi. Nikuhakikishieni tutashirikiana mpaka tuje tujue kwamba je, katika hili kuna nini kipo nyuma ya jambo hili.
Upande wake, meneja wa chama hicho Mohamed Mwinguku anasema mwarobaini wa changamoto hiyo ni kuwa na kifaa cha kupima unyevunyevu, huku wakulima wa zao hilo wakiwa na haya.
Sasa gharama ya kuanika na gharama kununua kipima unyevu ipi ni kubwa? Gharama gani ni kubwa? Sasa tunachowaomba viongozi, muje mchukue vipima unyevu ili korosho mkulima anapokukabidhi ile korosho muipime kwanza unyevu.
Kwa ni waombe chama kikuu TANECU, kama inawezekana wawafadhili hawa vyama vidogo vidogo hivi kutafuta hicho kifaa, hata kama kwa mkopo, ikawa wanalipa kidogo kidogo, ili vyama vilivyoko vyote wawe na hivyo vifaa. Tukifanya hivi kidogo tutakuwa tumepunguza tatizo hili la unyevu.
Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu. Wa